Nyumba ina room tatu. Oscar analala sebuleni, babu analala chumbani. Kwa hiyo babu yeye aliamka usiku akamvizia Oscar akiwa amelala, ndo akampiga ile rungu la kichwani. Na baada ya kumpiga ndo askari wakamwambia uliwezaje kumbeba, maana Oscar ni mzito. Akasema alifunga alafu akaburuza.
Mambo ya ushirikina yapo. Yapo hata ukiuliza hata majirani, mambo ya ushirikina yapo. Huyu baba ameshamaliza watu. Huyu baba ameshamaliza watu sana. Baba ni mshirikina, tena inavyosemekana, unajua uchawi hauonekani, lakini inasemekana kwamba alikuwa ni mchawi na alikuwa ni mtu mbaya, yani ubaya, yani alikuwa maarufu wa ubaya.
Mzee mwenye umri wa miaka 82 anayefahamika kwa jina la Edward Swai, mkazi wa kijiji cha Kilema, kata ya Olele, wilayani Rombo, mkoani Kilimanjaro, anadaiwa kumuua na kumzika mwanaye Oscar Msamanga mwenye umri wa miaka 42 kufuatia ugomvi uliodaiwa kuzuka baada ya Msamanga kuvaa koti la baba yake bila idhini.
Gisela Donatetesha, mjukuu wa babu. Babu mwenyewe ndo alikuja nyumbani akaniambia kwamba Oscar mjukuu mtoto wake amekamatwa huko Mashete ameiba mbuzi. Walikuwa majambazi watatu, ila yeye wale wawili wakakimbia akabaki yeye. Kwa hiyo yeye alipigwa sana akapelekwa gereza kule Mkuu. Alipofika magereza akajinyonga, alipojinyonga kule magereza wakazika kule kule. Alafu wakazika kule kule. Yeye akapewa taarifa akiwa huku na mtu ambaye alienda kumuona kule, na mtu ambaye yuko huku ana ndugu yake ambaye yuko kule magereza. Alivyoenda kumuona ndugu yake kule magereza ndo akamtuma amletee babu taarifa kwamba mtoto wake amefia kule magereza. Na akasema alipopata zile taarifa akaenda kule magereza mwenyewe akachota udongo akaleta. Kwa hiyo niwape taarifa viongozi wa huko tuje tukazike udongo. Ndio mimi nikamkatalia nikamwambia tutazikaje udongo na kati hatujui mtu amefia wapi na amezikwa wapi. Baada ya hapo sasa ndio ikabidi tuwasiliane na ndugu wengine ambao wako huko. Wakatupa wazo kwamba maana sisi tulikuwa tumepanga tuende kesho yake kule Mkuu tukaangalia hilo kaburi alilochota udongo. Ila kabla ya hapo ndo tukapewa wazo na ndugu wengine ambao wako huko kwamba kwa nini tusiende Mashete ambao ndo kituo cha karibu. Wakatusaidia kuuliza kule Mkuu kama ni kweli. Ndo nikampigia afisa mtendaji wa kijiji, ndo afisa mtendaji akaja. Afisa akaniambia ngoja tuje tumbane huyo mzee, maana kitu kama hicho hakiwezi, serikali haiwezi kufanya kitu kama hicho. Afisa mtendaji alivyokuja ndo tukaja tukamtafuta babu tukambana. Tulivyombana ndo babu akatuambia twendeni nikawaonyeshe sehemu nilikomweka. Ndo tukaja naye akatuonyesha sehemu ambayo ilikuwa iko tu flat, alikuwa hata hajaweka kama kaburi. Ndo akasema mara mwisho alimwibia koti lake akaenda kuuza, ndo kilimpelekea mpaka akaamua kumpiga na kumuua. Alimpiga kwa kutumia rungu. Yaani kwa kweli babu amemuonea. Amemuonea kabisa Oscar. Hata hiyo alisema amemwibia tuamini kama ni kweli. Hapana. Amemuonea kabisa. Maana vitu vingine anaweza akavifanya yeye alafu anamsingizia mtoto. Maana kuna hata siku aliiba tena akamsingizia ni Oscar. Lakini alikuwa sio Oscar. Tena Oscar akakimbia kabisa huko nyumbani akaenda kulala mtaa mwingine. Sijui ilikuja kuwaje ndo Oscar akaja kurudi huku nyumbani. Na alimuua kirahisi kwa sababu nyumba ina room tatu. Oscar analala sebuleni, babu analala chumbani. Kwa hiyo babu yeye aliamka usiku akamvizia Oscar akiwa amelala, ndo akampiga ile rungu la kichwani. Na baada ya kumpiga ndo askari wakamwambia uliwezaje kumbeba, maana Oscar ni mzito. Akasema alifunga alafu akaburuza.
Miguu ilikuwa upande huu, kichwa kilikuwa upande huu huku. Sasa walivyochimba, ndio walitoa matambara. Kumbe yeye alivyomzika waliweka matambara juu, wakavuta matambara wakatoa. Baadaye wakaja wakakuta miguu imefungwa hivi. Ndio wakashika ile kamba iliyokuwa imefungwa miguu wakaitoa, ndio wakautoa mwili. Na mwili kwa kweli ulikuwa umeharibika na alikuwa amevimba sana, harufu kali. Mimi naitwa Kalista Fundisha Swai. Huyu ni babangu mdogo, aliyeuawa ni ndugu yangu. Taarifa hizi nilipigiwa simu kutoka Dar es Salaam. Nikaambiwa umeshatoka barabarani, kuna taarifa gani ambazo umezisikia? Nikaambia mimi sijatoka barabarani wala taarifa yote sijaisikia. Nikamuuliza aliyenipigia, nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia kwamba kuna taarifa ambazo zimetoka kule chini kwa baba, baba kaua mwanae na kumchimbia. Nikamwambia mtoto yupi? Akaniambia Oscar. Nikamwambia Oscar, mbona sielewi na mbona sijasikia hizi taarifa?
Nikachukua hatua ya kutoka nyumbani kwangu nikaja huku nyumbani, nikakuta watu ni wengi. Baba amewekwa chini ya ulinzi. Kulikuwa na mgambo mmoja ndiye alikuwa anamzuia, kwa sababu wananchi kwa kweli walikuwa na hasira kali sana. Kwa kweli nikashuhudia kwamba tukio alilolifanya baba ni la ukweli. Akasema, wakamwambia aonyeshe sehemu alikokuwa amemchimbia mtoto, akawa ameonyesha. Ndipo taarifa zikaendelea na wakatoa taarifa, viongozi wa mtaa wakatoa taarifa, wakapiga simu kwa afisa, afisa ndio akapiga simu polisi. Baada ya afisa yeye kushuhudia kwamba ni kweli kuna mtu aliyezikwa na ameuawa na baba yake. Baada ya hapo maaskari wakaja wakazuia furugu ambazo zilikuwa zinatokea, kwa sababu walikuwa wanatamani sana kumuua huyu baba. Kwa nini amemuua kijana na kumzika yeye peke yake? Baada ya hapo maaskari walipokuja wakazuia zile vurugu kwa kweli, wakasema msifanye mambo ya mauaji hapa tena, kwa sababu mkifanya mambo ya mauaji mtakuwa mmeingia tena hatiani, mtafanana na huyu aliyeua. Basi watu wakawa wametulia. Baada ya hapo ndio maaskari wakasema kwamba msifukue mwili, wala hatuna kibali cha kufukua huu mwili, mtasubiria mpaka kesho tuje na kibali tuje tufukue mwili. Basi wakaondoka na baba kwa uchunguzi zaidi. Kesho yake asubuhi nikafika hapa mapema. Tukakaa hapa, wahusika wakaja mida ya mchana mchana hivi. Wakaufukua mwili, walikuja na baba. Wakamuuliza baba, una uhakika huyu mtoto kachimbiwa hapa? Akasema ndio. Una uhakika kabisa baba? Akasema ndio, nilimchimbia hapa. Akasema lete majembe, wakaanza kufukua. Wakaanza kukuta matambara. Wakaendelea kuchimba, wakaukuta mwili. Kwa ukweli nilisikitika sana akiwa kama ndugu yangu. Sina la kusema ila tumuombee Mungu, ila sikutegemea wala sikuamini kama baba kweli angeweza kufanya tukio la namna hii. Jamani, naomba serikali mtusaidie. Na huu mtaa naomba tusaidiane. Kama kuna mambo ya kilevi mtaani, bangi au gongo manda, hivi vyote ndio vinasababisha vitu kama hivi. Mimi naomba serikali mtusaidie kwa hili. Nimeshampoteza ndugu yangu, sina tena namna. Na hili shamba mnavyoliona ndio kumeisha, hakuna tena mtu tena. Wamebaki wasichana wawili, mmoja ni kilema amekatwa mguu, mwingine ni mdogo wangu ambaye ameolewa Arusha. Ndio hao tu wamebaki. Huu mji sijui utakaaje. Serikali naomba mtusaidie. Baba kwa kukisia kama miaka 82 na mtoto anaweza akaa kwenye miaka 42 kama sikosei. Walikuwa wanaishi hapa hapa nyumbani. Wawili tu. Yeye anavodai alisema sijui alivaa koti lake na akamuonya kwamba asivae tena koti lake, ndio hicho chanzo. Anavodai alisema kwamba amemuua peke yake na kufukia alifukia peke yake. Ndivyo alivyokuwa anadai. Alitumia rungu kumuua. Huyu kijana akiamka asubuhi alikuwa ni mpambanaji. Anatafuta kibarua, anaenda kufanya vibarua, anapata pesa. Yani hana mazoea ya kusema hebu ngoja niende kwa jirani labda nikaamshe. Alikuwa anatembea na hao mama maparachichi, anawatungulia maparachichi, labda mtu kama anamhitaji kwa kukata majani juu. Ni mwepesi sana kwa kweli, tumepungukiwa na pengo. Huyu kaka alikuwa mpambanaji sana, mpambanaji wa hali ya juu. Mambo ya ushirikina yapo hata ukiuliza hata majirani, mambo ya ushirikina yapo. Huyu baba ameshamaliza watu. Huyu baba ameshamaliza watu sana. Baba ni mshirikina tena, inavyosemekana, unajua uchawi hauonekani Lakini inasemekana kwamba alikuwa ni mchawi na alikuwa ni mtu mbaya, yani ubaya, yani alikuwa maarufu wa ubaya kwa kweli. Ni babangu, lakini hapana, kwa hili alilolifanya kwa kweli kila mtu linamsikitisha.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akieleza kuwa mauaji hayo yalitokea Aprili 27 huku mwili wa marehemu ukigundulika Aprili 29 na kufukuliwa Aprili 30 mara baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, subscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.